Asante sana Dipa. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tuko pamoja mazee. Tunashukuru sana kwa kufika hapa leo. Tunamshukuru sana pia rais wetu Mama Samia kwa kutuweza kufika hapa pamoja, na tunampenda na ametuwezesha kuwa meya kuja hapa na jambo hili kuendelea. Kwa hiyo mimi niko hapa Fido kwa kuwaeleza kitu kimoja, mbili, tatu kuhusu haki ya wasanii na vitu ambavyo vinavyoweza kufanya msanii atengeneze brandi. Sawa bwana? Kwa hiyo kwanza, msanii ili upate haki zako zote unatakiwa tujisajili. Sawa mazee? Kwa hiyo tukijisajili tunaweza kupambania haki zetu. Na maanisha kusema haki zetu haimaanishi mwanamuziki mpaka uwe star ndio unaweza ukapambania haki zako. Unaweza ukawa mwanamuziki mdogo, umetengeneza biti yako fulani nzuri, labda kampuni fulani wakaitumia, hiyo pia ni fursa kwako, inaweza kukuingizia hela. Lakini pale unapokuwa umeusajili muziki wako BASATA na COSOTA, ndio unaweza ukapata haki zako. Kwa hiyo muziki sio lazima uwe star, unaweza ukatengeneza pesa. Kwa hiyo cha muhimu jisajili, kazi zako ziwe kwenye formula, ili na sisi kama linatokea tatizo la msanii, mwenyekiti anajua hapa msanii wangu ametumia biti yake, najua jinsi ya kumpambania kutokana analipa kodi, amejisajili vizuri. Kwa hiyo hakuna mtu anaruhusiwa kutumia kitu chake bila ya ridhaa yake. Umeelewa hapo? Kwa hiyo kujisajili kwanza ni kitu cha kwanza muhimu kabla ya kujiita msanii. Si sawa wazee? Na fomu zinapatikana, utaratibu unasaidiwa mpaka kusajiliwa. Ndio maana muhimu wa hichi chama. Na cha pili, hichi chama kinataka kisaidie wasanii kweli, lakini pia tuondokane na jambo moja. Wasanii tunawataka kwenye chama, tunataka wakae mbali na madawa ya kulevya, wasijihusishe na madawa ya kulevya, wasijihusishe na pombe, sababu tumeshaona madhara mengi. Kuna wasanii waliokuwa wakubwa baadaye wakadondoka kutokana na pombe na wakaisha kabisa, na hatutaki tutengeneze kitu kama hicho tena kitokee, au vipi wazee? Kwa hiyo tunataka tutengeneze formula hizo. Unapokuwa msafi, haunywi pombe vizuri, unalala kwa muda, hata brand yako inakuwa inatengenezeka vizuri, unakuwa uonekane. Hizo ndo kazi za msanii. Wasanii hatutakiwi tuwe mtaani, tunywe mapombe, tuwe madrugs, sababu sisi ni kioo cha jamii. Mmenisoma wazee? Basi mimi ndo mambo hayo tunawaambia, na tuzingatie moja, kujisajili ili kujua haki yako. Si sawa? Basi hakuna shida yoyote. Mimi namkaribisha msoma risala Trix, karibu sana. Kikao kimefunguliwa wazee. Fresh.